Hili swala la kwenda Arusha amesema vizuri sababu, lakini tukumbuke sisi wote ndugu wananchi na ndugu wanahabari, Arusha ni kati ya mikoa ambayo hata ukienda kwenye news za mwaka huu, mwaka jana na miaka ya nyuma, matukio mengi sana ya ukatili yamekuwa yakitokea huko. Lakini nimepandisha taarifa jana tu kuhusu mfano kiwango cha ukeketaji kwa wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 49, pamoja na kwamba kimeshuka kutoka asilimia 10 hadi asilimia 8 kwa takwimu za mwaka 2015-16 kufikia mwaka 2022-23, lakini mikoa hii ya Arusha na Manyara ndiyo bado inaongoza kwa kiwango kikubwa cha ukeketaji, mathalan kwa asilimia 43. Hiyo ni Arusha. Lakini ukiiangalia Mara yenyewe iko kwenye asilimia 28. Kwa hiyo kama indicator hii moja ya kwamba bado tuna jamii ziko huko mikoa ya Arusha na Manyara zinafanya hii shughuli ya kumkeketa mtoto mdogo asiyeweza kujitetea wala kujisemea, aliyekuja na viungo vyake vimetoka kwa Mwenyezi Mungu, package kamili imetimia, alafu kuna mtu mwingine huku tena kwa niaba sijui ya nani anaamua kuvinyofo, anasababisha damu zivuje, anasababisha mtoto huyu awe mlemavu, jiografia ya mwili wake kwenye eneo hilo la via vya uzazi isiwe sawa, hata hisia za tendo la ndoa zivurugike. Matokeo yake ameshamtengenezea utaratibu kwamba hata atakapoenda kukutana kule na mwenzake katika masuala ya mahusiano ya ndoa, hatakuwa yeye kihisia, hata sijui atakuwa ni kitu gani. Migogoro ya ndoa inaanza, huku magonjwa nayo yanaanza, huku mama anasema sijaridhishwa, baba naye anasema huyu vipi, mbona mimi simuelewi, anakimbilia kwingine kutafuta msaada. Ni vurugu mechi ziko hapo, huku uchumi wa familia ukija unaishia kwenda kutibu huyu mtu ambaye UTI zake, infection zake, kujifungua hawezi, mikingamo, anapasuka, wakati wa kufanyiwa hicho kitu damu zinamtoka. Yaani ushamtengenezea huyu mtoto safari yenye matatizo. Sasa hii ni swala la uelewa, ni swala la imani, saa nyingine ni swala la changamoto za kiuchumi. Tukipeleka sauti kule, tutakomboa fikra za watu wengi. Lakini masuala ya ukatili mwingine, yule mtoto kule alipigwa bakora, sijui Watanzania tumesahau, alisulubishwa, akapigwa, akapigwa, akapigwa. Kuna matukio mengi. Kwa hiyo inaonyesha indicators za masuala ya ukatili zinazochangiwa pia na umaskini pamoja na imani na mila potofu bado ziko Arusha kwa takriban asilimia 43 ukilinganisha na mikoa mingine ambayo zimeshuka katika kipindi cha mwaka 2015-16 kuja 2022-23. Tukienda na nguvu hii, wataelewa, watauliza maswali, wataonyeshwa mifano, tutakuwa tumeweza tukawasaidia hawa ndugu zetu. Hili ndio kubwa, kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba hatujawahi kupeleka ukanda ule maadhimisho kama haya na mambo mengine kadha wa kadha yaliyosababisha tuende huko, lakini kubwa ni kuifikia jamii ishiriki, ione, iweze kuchukua mwelekeo mpya, na akina baba pia wakipaza sauti zao huko ukanda ule kwamba hapana, tusiharibu watoto wetu, madhara yake ni haya, tutaweza pia kushusha changamoto hii ya masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto na uwezeshaji wanawake kiuchumi, na mila na desturi potofu na imani zake kuweza kuzidhibiti, waanze mwanzo mpya.